Kwa moja amekita kambi kwenye gereza moja huko mjini Eldoret aweze kutujuza hali ipoje na anasherehekea vipi yeye sikukuu hii ya Valentine's.
Asante sana. Tunajia moja kwa moja katika gereza la GK Women Prison katika kaunti ya Uasin Gishu, na kwa kweli ulivyosema, leo ni siku ya wapendanao na nina ua langu ambayo baadaye tu nitampa yule nimpendaye, hasa katika kituo hiki. Lakini dhima kuu zaidi ikiwa ni kuwaonyesha upendo wafungwa hasa katika eneo hili la kaskazini mwa bonde la Ufa, vilevile wajihisi wako kwenye siku yenyewe ya Valentino. Na kama unavyoona nyuma yangu tu ni baadhi ya wale wanaopenda wenzao wakipeana ua pale na kuhakikisha vilevile wanaopa furaha hasa katika siku hii muhimu. Tutazungumza na afisa mkuu anayesimamia kituo hiki atuambie leo ni yapi ambayo yanatendeka hapa na mambo yako namna gani.
Thank you very much, KTN News, Standard Group, and all the media houses represented here today. We are very happy as Eldoret Women Prison. We are celebrating love, and love goes beyond bars. The fact that women are incarcerated does not mean they stop being women. So our motive of being here today is to show love to the women in custody and just tell them they're still important to us.
Ndio. Kando na haya mapenzi, ni nini ambayo huwa mnawafanyia kwa wajione vile vile pia wao wanapendwa?
Yeah, we try to treat them just like any other ordinary woman out there. And you can agree with me from right behind me. These are just beautiful women that I believe after this period, they will just get married to people out there. So we take good care of them. We train them so that when they leave this place, they don't go back to the crimes they committed that landed them here.
Okay. Asante sana. Wacha nizungumze tu na mmoja wao. Dada, unakuita nani? Naona umepatiwa ua.
Niko na ua hapa, naitwa Phyllis Matingi.
Unajisikiaje?
Nasikia furaha sana, nimefurahi kabisa.
Ehe. Vile vile unahisi kwamba leo umependwa na nani amekupa ua?
Nahisi nimependwa sana na nimepewa ua hapa na Love Beyond Bars na ninasikia nimefurahi sana.
Ehe. Ndio. Binafsi yako, ukiwa humu ndani na unaona kwamba kuna wengine ambao wako pale nje, unahisi maisha yako yako sawa tu na wale watu ambao wako pale nje?
Maisha yangu na watu wale ambao wako pale nje hayako sawa, kwa sababu mimi niko hapa ndani, sina ule uhuru wa kufanya kile kitu ninataka, kuenda mahali nataka, na hata pia kukula kile kitu ninataka. So maisha yangu na ya wale ambao wako nje hayako sawa.
Ndio.
Ndio.
Mwisho kabisa, wewe labda umekaa hapa kwa muda gani ama utahudumu kwa muda gani, na baada ya hapa labda una mipango gani?
Mimi nimekaa gerezani miaka 11 na nimefungwa kifungo cha life, na baada ya hapa najua ya kwamba naenda kukua raia mwema ambaye nitasaidia wengine katika maisha yao.
Asante sana. Wacha tuzungumze na huyu mwanadada, anakuita nani? Unajisikiaje siku ya leo? Nani amekupa ua?
Nimepewa ua na ndugu yangu mahali hapa. Nimejisikia
Ndugu ama mpenzi? Ndio, ndio.
mpenzi wa siku ya leo. Nimefeel ni kama watu wengine kule nje siku ya leo wanavyopewa ua, hata mi pia nimepata mpenzi ameweza kunipea ua.
Ndio. Asante sana. Wacha nizungumze na afisa huyu ambaye yuko kwenye kitengo cha Standard. Utuambie ni yapi ambayo siku ya leo umekuwa mkiangazia.
Thank you so much. First of all, I'll start by introducing myself. My name is Javan Omulanya. I'm in charge of the sales and distribution, the North Rift region. We are very grateful today as a Standard Media to be here at Eldoret Prison, Women Prison, just to share our love with our sisters who are here in the correctional facility, and also extend the same love to the community that is here around. We thank you so much. Under today's theme, Pendo Halisi, I think we started this activity very early in the morning at around 6 on the streets of Eldoret town, just giving flowers to our valued customers. These are clients who listen to our radio Maisha. These are customers who view the KTN and those who are reading the Standard newspaper and the Nairobian newspaper. We are very grateful today.
Asante sana. Mwanadada, wanakuita nani? Unajisikiaje siku ya leo? Naona unaua.
Thank you so much. My name is Beryl. Today is the 14th. We want to celebrate these ladies back here. We want to thank God for this opportunity today. First and foremost, I also want to thank Rupas Fraternity for giving us this opportunity to be here today. And today marks the 14th day of February. We're going to 14 petty offenders will be released today through contribution made by Rupa's Fun and Fitness and the team that is here today. So 14 ladies will be out today. So let's celebrate all these people because the community tend to neglect them. So one word for you, we love you guys and we celebrate you always. Happy Valentine's Day.
Sasa mimi nilitaka kukupa ua, naona tayari una ua. Sasa sijui nitampa nani mimi.
Mtanipa pia, tashukuru.
Asante. Wacha nizungumze na huyu mwanadada tukimalizia, wanakuita nani? Naona vile vile unaua, kumbe leo sina bahati.
Thank you so much. My name is Linet Ochieng, representing Rupa's Fun and Fitness Center. We're so much privileged to be here. This is something that we've been doing way back from 2019 until now. We are, as a facility, it's our tradition to show love. And our theme for this day is love beyond bars. We extend this love. Just as my colleague has said, we've been able to mobilize quite a number of basic items that are going to help these ladies that are here. We have some few donations there. We've got mattresses for them, the sanitary towels, the mattresses, and the blankets, the soap, because they're just like us. And we've also been able to facilitate some funds that are going to help in releasing some few petty offenders so that they may be able to get their freedom there. And just like the Bible says that we love your neighbor as you love yourself, because we can't proclaim the love even to our loved ones, even to God, if we don't love these people that we are here to celebrate.
Mwisho kabisa naona bwana mmoja hapo anakuita nani kwa sekunde 30 tu.
Wananiita Kento Juma. Na I'm very happy to be here to share love with these great people, to remind them that they are loved outside here. Na tunawapenda sana. Ndio maana tuposa tumetenga hii siku, tungekuwa mahali pengi lakini tuliamua tuwe hapa tuonyeshe mapenzi yetu ya roho.
Asante sana. Ndio mambo ambayo yanatendeka hapa katika gereza la GK la kina dada hapa katika kaunti ya Uasin Gishu, na kama unavyoona kuna wapendwa mbalimbali, na sijui ili huwa nitampa mrembo yupi. Mbona sioni, ama nimpe askari? Naona nimpende askari mimi. Njoo, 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 njoo. Acha nikukumbatie tu. Asante. Sasa ndio siku ya leo ambayo imefanyika katika kaunti ya Uasin Gishu, dhima kuu ikiwa ni kuonyesha tu mapenzi kwa wafungwa pamwe na watu ambao kwenye jamii ambao wameonekana kwamba ni watu ambao hawajakuwa wakipata kipaumbele. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada. Rejesha pale studioni.
Naam, asante Elvis Kosgei, una bahati mno. Nilikuwa na hofu kwamba ilo waridi huenda likanyauka ukose mtu wa kumpa, lakini umebahatika mwishowe ukapata mtu wa kumpa. Mpenzi mtazamaji, tukisalia kwenye hilo, shirika la habari la The Standard Media Group limejumuika na ulimwengu kwa kuadhimisha siku ya wapendanao ya Valentines. Katika kaunti ya Mombasa, wanahabari wa shirika hili walipeana maua kwa watazamaji, wasikilizaji na wasomaji wao katika maeneo kadhaa yakiwemo kivukio cha feri na chuo cha bandari. Na mtazamaji, mambo ni kama ulivyoyaona. Tukisalia huko Mombasani, tuungane moja kwa moja na mwenzangu Tobias Chanji atupe mazuri ya Mombasani. Je, kisiwa cha Mombasani kimeanikiza mahaba, Chanji?
I'll be at work.
Pia kuna mwenye napelekea.
Naam, bila shaka Hadia, ni wazi kwamba sehemu ya pwani ina mambo maswala mengi tu kuhusiana na maswala ya mahaba au mapenzi, na kwa sasa tumejumuika pamoja tu na akina mama na akina dada katika eneo la Tononoka ambapo wameonyesha au wameleta maonyesho kadha wa kadha. Kumbuka kuwa mapenzi si tu kuhusiana na maua, bali pia vyakula, mavazi na hata virutubisho tu vingine vya ndoa. Na wanawake wengi hapo wamejishebedua tu kwa mavazi kadha wa kadha, na kuna wenzetu pia kutoka nchi jirani ya Uganda ambao wamefika hapa bila shaka kushirikiana na wenzao katika sikukuu hii ya Valentine. Labda mama kidogo tu jogea karibu, majina yako nani?
Majina yangu naitwa Mwanaisha Abdalla.
Naam.
Naona umevaa kiganda, kuna matoke hapa, kuna njugu, vinyebwa na kinu na kadhalika. Siku hii ya leo unaisherekea vipi?
Hii siku ya leo naisherehekea furaha kubwa sana kwa sababu akina mama kuwekwa mahali kama hapa ya kuonyesha kalisha zetu ni kitu muhimu sana kwetu. Hatutosahau utamaduni wetu kwa sababu ya kuwa saa hizi tuinuliwe kiutamaduni, tuwe tuko tusisahau utamaduni wetu, tuinuliwe kiutamaduni.
Ndio nakuona umevaa gomesi.
Yes, nimevaa gomesi kujulikana kwamba mimi Waganda pure, pia kapika matoke vinyewa mbele cha Mswahili asema njugu, au sio?
Kale nyabo webale nnyo. Kuna mama pia hapa wametoka Arabs Welfare Association of Kenya. Labda mama kidogo, si mama tu. Majina yako nani?
Wahida Abdalla.
Nini kinaendelea hapa? Naona ni kirumbizi ama nini?
Kiarabu. Culture ya Kiarabu.
Naona kuna goma hapo.
Na Waarabu.
Haya. Tuzungumzie swala la Valentine leo.
Valentine kuungana, mama kuungana na hakuna chuki na kabila moja zote ziungane. Hakuna Waarabu, hakuna Waafrika, hakuna nini. Sote tuko pamoja. Twasherekea pamoja.
Oh.
Okay.
Sawa, na zawadi nitakupatia upelekee Mwarabu huko, alafu utaongea zaidi. Naam tu ni kama mnavyosikia, na nyuma yangu tu pia kuna watu ambao wamejumuika hapa, bila shaka wataweza kutumbuiza labda na nyimbo tu kadha wa kadha, na vile vile kwa umbali tu ni baadhi ya nyimbo tu za mapenzi, kuna chakacha ambayo inasikika kwa umbali, lakini labda niweze kuzungumza tu na hawa ambao wamefika hapa kututumbuiza. Majina yako nani?
Naitwa Jane Kazee Angala.
Mbona ongea kama waugua corona?
Sijaugua corona, bado umenifuata, sijajua.
Haya, umefika hapa utakuja kutusakatia ngoma. Ni ngoma gani ambayo umetuletea hapa?
Hii ni ngoma ya kitamaduni yaitwa Dancers kutoka Vikwatani.
Watani. Naam. Na ukizungumzia siku ya leo ya Valentine,
Siku ya leo ni ya wapendanao, kama bibi na bwana, ndio tumekuja kwa sherehe hiyo ya mama.
sherehe ya mama. Au ule si mama ule. Haya.
Hawa ndo wazee hawa. Hawa ndo wazee.
Haya, sawa, shukran. Nitaweza kuzungumza na wengine na ni maswala tu mengi ambayo yanaendelea katika upande huu, tukizungumzia labda tamaduni ya Waswahili, tamaduni ya Waarabu, tamaduni ya Wamijikenda na wale wote ambao wanaishi katika eneo la pwani. Na nyuma yangu labda pia unaweza kuwa unajiuliza moshi huu unatoka wapi? Hapa tu ni marashi ambayo yanaendelea na kina mama wanakuja hapa kuhakikisha kuwa wamenukia vizuri tu. Majina yako nani? Sogea karibu jamaa, tuongee nawe. Tuelezee majina yako tu nani na tuambie aina marashi ambayo yako hapa.
Salamu alaikum. Hii ni duka ya Mayabaya, tuko located pale Tarbush opposite. You are special in udi, mafuta mazuri, mabuibui na pia material tofauti tofauti.
Haya, shukrani. Naam, ni kama ulivyosikia hapa, sisi wote twanukia tu mapenzi, na hata kama mimi na zawadi ambayo nimewaletea wale na waenzi na wapenda, zawadi ya gari ambapo labda Mungu akinijalia nitaweza nunulia mpenzi wangu labda mwaka ujao. Lakini mama, tukimalizia, maoni yako ni yapi kuhusiana na siku ya Valentine?
Ni siku nzuri sana kwa kila mmoja wapendanao na kwa kila mmoja.
Bila shaka Adia, ni kama ulivyowasikia akina mama kutoka kaunti ya Mombasa tu wakijumuika na wenzao ulimwenguni mzima kuweza kusherekea siku hii ya leo ya Valentine. Hatuna la ziada kutoka eneo hili la Tononoka hadi studio.
Sadakta, asante mwenzangu Tobias Chanji. Kama ulivyoona mtazamaji, mahaba yameanikiza kule kwenye kisiwa cha Mombasa. Sasa tuelekee Kakamega, tuone jinsi siku ya wapendanao ilivyoadhimishwa kwa ushirikiano na shirika la The Standard, tupate kujua iwapo makopakopa yamefika kwenye eneo la Kakamega au la.
Nashukuru sana wana media, wana Standard kwa kutupatia maua ili tupatie wapendana wao. Kama mimi niko na bibi watatu, so na expect hao wana Standard wamefanya jambo mzuri, wanapatia maua matatu niweze kawia mabibi zangu.
Nimefurahia sana kwa ajili ya kampuni ya Standard kutukumbuka siku ya leo ya upendanao na pendo halisi, kwa sababu Siku hii ni siku ya muhimu kwa kuwa hakuna mpenzi anayekupenda bila kumuonyesha ushujaa ama umaarufu wa kumletea kwa maua siku ya leo.
Ni siku ya Valentine, tumefurahia watu wa Standard kuja kutuletea kampeni ya Pendo Halisi, na tunashukuru wametukumbuka watu wa Blue Nile kuja kutufurahisha wakati wa Valentine's Day.
Na kweli watu wamepokea mawaridi ili mapenzi yakazidi kunukia sawia na yale mawaridi. Lakini tunakwenda kwenye pumziko fupi, tutakaporejea nitakuwa na kujuza mengi zaidi.